Asifiwe. Tulia kimya, ufungue moyo wako ili neno ambalo utakalolishwa mahali hapa lipenye ndani ya moyo wako, litende kazi ndani ya moyo wako, ili kila mtu apate kuchukua kafungu kake.
Open your heart so that the word we're going to be fed here will penetrate your heart, will work in your life, so that everyone will get their portion.
Mhubiri wetu wa leo ni pastor wetu Daniel.
Our preacher today is our Pastor Daniel.
Karibu pastor.
Welcome, Pastor.
Haleluya. Asante sana waimbaji kwa kutuingiza ndani ya uwepo wa Bwana.
Thank you, singers, for getting us in the presence of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ni siku ya pili tokea tumeanza mafundisho yetu.
It's the second day since we started our teachings.
Jana tulikuwa hapa
Yesterday we were here
na tukaanza ibada yetu,
and we started our service
tukaanza mafundisho kuhusu Pentecost,
and we started teachings about Pentecost.
na leo ni Sunday ya Pentecost.
And today is our Pentecost Sunday.
Haleluya.
Amen.
Kama nilivyosema wiki iliyopita,
As I said last week,
tunaitwa wa Pentecost,
we are called Pentecostal,
na leo ni siku ya Pentecost.
and today is Pentecost Day.
Amen.
Amen.
Tutaenda haraka sana, muda wetu umetuacha.
We are going to go fast. Our time has gone.
Jana nilianza kuzungumza mambo mawili
Yesterday I started speaking about two things
ambayo Yesu alikuja kufanya duniani.
that Jesus came to accomplish on earth.
Kasema jambo la kwanza,
We said the first thing,
mission yake ya kwanza, alikuja kutuokoa kupitia damu yake.
his first mission, he came to save us through his blood.
Na jambo la pili, alikuja ili kutubatiza kwa Roho.
And the second thing, he came to baptize us by the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kitabu hicho cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7
In the book of Ephesians 1 verse 7,
inasema kwamba katika yeye tumepata ukombozi kupitia damu
it says that in him we have received redemption through the blood
na msamaha wa dhambi kutokana na wingi wa neema yake.
and forgiveness of sin according to the greatness of his grace.
Haleluya.
Amen.
Waibrania sura ya 9 mstari wa 12 inasema sio kwa damu ya mbuzi,
Hebrews 9:12. It's not by the blood of a goat,
lakini ni kwa damu yake Yesu ambaye aliingia tu mara moja mahali patakatifu
but it's by the blood of Jesus that entered once in the holiest place
ili aweze kupata ule uzima wa ukombozi.
so that he may get the life of redemption.
Kwa hiyo Yesu alikuja kutukomboa.
That is why he came to save us.
Nikazungumza kwa ufupi kusema ukombozi maana yake nini.
I talk in short and say, what is redemption?
Tukasoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12,
We read the book of 1 Corinthians, chapter 6, verse 12,
no, sura ya 6 mstari wa 19
chapter 6, verse 19 to 20.
mpaka 20. Inasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu
It says, don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit?
na ninyi sio tena wenu wenyewe,
And you are no longer your own,
lakini mmenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
but you have been bought by the blood of Jesus Christ.
Yaani tunaposema kwamba Yesu alikuja kutukomboa,
When we say that Jesus came to redeem us,
tunasema kwamba Yesu alikuja kutununua.
we say that he came to buy us.
Sasa sisi ni mali yake, sisi ni watu wake.
Now we belong to him. We are his.
Maandiko yanasema hatuko tena wetu wenyewe.
The Bible says we are no longer our own.
Na Yohane akaona hilo mission ya pili ambayo tutazungumzia leo.
And John saw the second mission we're going to speak about today.
Yohane anasema hivi, unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11,
John says, when you read in the book of Matthew chapter 3 verse 11,
anasema yuko yule ajaye nyuma yangu
it says, there is the one coming after me
ambaye atabatiza kwa Roho.
that is going to baptize by the Spirit.
Mimi nimeitwa ili kubatiza ubatizo wa toba, lakini yule ajaye nyuma yangu yeye atabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I have been called to baptize the baptize of forgiveness, but the one coming behind me, he's going to baptize by the Holy Spirit.
Ndio maana leo tutazungumzia kipengele hicho,
That is why today we're going to speak about that.
ubatizo wa Roho Mtakatifu
Baptism of the Holy Spirit is very important for the church.
ni muhimu sana kwa kanisa. Amen.
Amen.
Tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Let's open our Bibles in the book of Acts of the Apostles, chapter 1.
sura ya kwanza, tuanze mstari huo wa 8.
We start from verse 8.
Tumsikie Yesu kabla aende mbinguni,
Here, Jesus, before going to heaven,
alikuwa anazungumza na wanafunzi wake.
he was speaking to his disciples.
Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu
He says that you will receive strength,
na akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and after the Holy Spirit has come upon you,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
you are going to become my witnesses in Jerusalem and in the whole Judea and Samaria up to the end of the country.
na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Nataka nibakilie kwa neno kwamba mtapokea nguvu
I'm going to stop at the word where you're going to receive strength.
akisha kuajilia ule Roho Mtakatifu.
After the Holy Spirit has come upon you.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo sababu tunazungumza kwamba tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That is why we say we need the baptism of the Holy Spirit.
Kama nilivyosoma hilo andiko la Wakorinto linalosema miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
As I read the book of Corinthians, says our bodies are the temples of the Holy Spirit.
Na kama hekalu la Mungu
And if the temple of God,
tunahitaji kuwa na nguvu ya Mungu.
as the temple of God, we need to have the strength of God.
Kama Mkristo unahitaji nguvu ya Mungu.
As a Christian, you need God's strength.
Kanisa linahitaji nguvu ya Mungu.
The church needs God's power.
Sema amen.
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 Inasema atakapowajia
It says when he will come to you, you are going to receive power.
mta receive power. Haleluya. Ninaposoma katika kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 2,
When I read in the book of Acts, chapter 9, verse 12, there are people who got saved and they got baptized by water.
kuna watu waliokoka wakabatizwa kwa maji. Baadaye mitume wakafika,
And later the disciples came, the apostles came, and they came to ask them, when you were baptized,
the apostle, wakakuja kuwauliza, je, mlipobatizwa mlipata ubatizo wa Roho Mtakatifu?
did you get baptized by the Holy Spirit?
Jibu lao likawa kwamba hatukubatizwa kwa Roho Mtakatifu
Their answer was, we were not baptized by the Holy Spirit,
na wala hatumjui Roho Mtakatifu.
nor do we know the Holy Spirit.
Hawa ni watu tayari walikuwa wameokoka,
Those are the people that were already saved.
walikuwa kanisani, lakini walikuwa hawajapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
They were in the church, but they had not been baptized by the Holy Spirit.
Ikiwa tumeokoka, ni jambo moja Yesu alikuja kufanya,
If we are saved, it is one thing that Jesus came to do.
lakini alikuja kufanya jambo la pili ambaye Yohane alituambia mapema sana.
He also came to do the second thing that John told us earlier, that the one coming behind
Akasema, ajaye nyuma yangu yeye atawabatiza kwa Roho.
is going to baptize you by the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Na hapa tuna kundi la Wakristo ambao wameokoka lakini hawajabatizwa kwa Roho.
And here we have a group of Christians that are saved but have not been baptized by the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninajua wapo watu mahali hapa na wapo watu katika makanisa tu mengi ambao hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
I know there are people here, and there are people in many churches that have not been baptized by the Holy Spirit.
Unajua tunapozungumzia roho,
You know, when we speak about spirit,
roho hawezi kuonekana kwa macho.
the spirit cannot be seen by your eyes.
Ndio maana Biblia inamuita pia Holy Ghost.
That is why the Bible calls him a Holy Ghost.
Unaposikia neno ghost haimaanishi tu kwamba ni shetani.
When you hear the word ghost, it doesn't just mean the devil.
Ghost kwa lugha nyingine maana yake spirit.
Ghost, in other words, means spirit.
Tunahitaji hiyo spirit.
We need that spirit.
Tunahitaji kubatizwa kwa hiyo spirit.
We need to be baptized by the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaendelea kusema katika Yohane sura ya 3,
Jesus continued speaking in John chapter 3.
anamwambia Nikodemo umuhimu wa yeye kubatizwa kwa Roho.
He told Nicodemus the importance of him being baptized by the Spirit.
Anamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho
He told Nicodemus, if you are not born by water and the Spirit, you are not going to inherit the kingdom of God.
huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ni muhimu sana kwa Mkristo kujazwa Roho Mtakatifu.
That is why it is important for a Christian to be filled by the Holy Spirit.
Pasipo Roho Mtakatifu hautaingia mbinguni.
Without the Holy Spirit, you are not going to go to heaven.
Haleluya.
Amen. That's why every Christian
Anahitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu.
needs to be baptized by the Holy Spirit.
Tunaposema siku ya Pentecost,
When we say the day of Pentecost,
ni ile siku ambayo Yesu aliwaambia
it is the day where Jesus told them
katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
in Acts chapter 1
anasema mwende Jerusalem, msitoke Jerusalem, mukakae mpaka mtakapopokea yule Roho.
that go to Jerusalem and do not leave Jerusalem and wait until you receive the Holy Spirit.
Na atakapowajia Alama moja mtaiona,
The one sign you are going to see, you are going to receive strength.
mtapokea nguvu. Haleluya.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi ukasikia furaha ya kuwa Mkristo.
Without the Holy Spirit, you are not going to feel the joy of being a Christian.
Kuwa Mkristo kuna majaribu mengi.
Being a Christian, there is many temptations.
Sio jambo la rahisi kuwa Mkristo.
It is not an easy thing to be a Christian.
Tunaishi kwa dunia ambayo sio ya Mungu, ni dunia inatawaliwa na shetani.
We live in a world that's being led by the devil.
Unapokuwa Mkristo unakaa kwenye moto.
When you are a Christian, you are living on fire.
Kuna watu waliokoka tu
There are people after they have been saved,
ghafla wakaachiliwa na wale waliokuwa karibu na wao.
all of a sudden everybody around them abandoned them.
Ukiokoka vya ukweli,
If you get saved truly, if you give Jesus your life truly, even your friends will start running away from you.
ukimpatia Yesu maisha yako vya ukweli, hata marafiki wanaanza kukukimbia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Magonjwa itaanza kukutafuta.
Sicknesses will start coming your way.
Utaanza kuzingisiwa maneno yenye haujui.
You will start being accused of things you do not know.
Ndiyo maana kanisa ama Mkristo anahitaji Roho Mtakatifu.
That is why the church or a Christian needs the Holy Spirit.
Yesu alisema atakapowajia
Jesus says when he comes to you, you're going to receive strength.
mtapokea nguvu. Ile nguvu ndio inamfanya Mkristo hata anapopita katika moto unamwona bado anasimama.
That strength is the one that makes a Christian. When they pass through fire, you see them still standing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapo watu wanapitia majaribu ambayo wewe unaipitia,
There are people who go through the same temptations you're passing through, and they are in the hospital for this depression.
wako hospitali na depression, lakini wewe ujiulize, kwa nini ninapitia magumu ya namna hii, lakini bado nina uwezo wa kutabasamu?
But ask yourself, why am I passing through these same difficulties, but I still have the strength to smile?
Kwa sababu tumempokea Roho na anatupatia nguvu.
Because we have received the Spirit and He's giving us strength.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtampokea naye atawapatia nguvu.
You're going to receive Him and He's going to give you strength.
Bila Roho Mtakatifu hautaenjoy Ukristo.
Without the Holy Spirit, you are not going to enjoy Christianity.
Sasa nataka nizungumze mambo mawili.
Let me speak about two things.
Kwa nini Mungu akaamua kutukomboa
Why God decided to save us
na anataka atubatize kwa Roho Mtakatifu?
and He wants to baptize us by the Holy Spirit.
Sababu ya kwanza ni hiyo tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
The first reason is the one we read in the book of 1 Corinthians, chapter 6, verse 19.
sura ya 6 mstari wa 19. Inasema, je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu ya Mungu?
It says, don't you know that you are the temple of God?
Yaani ninyi ni nyumba ya Mungu.
Meaning you are the house of God.
Sababu ya kwanza ambayo Mungu ametuokoa ni ili kwamba sisi tukue mali yake.
The first reason why God saved us, so that we may become His.
Ndio maana Biblia inasema tumenunuliwa,
That's why the Bible says we have been bought, we have been redeemed
tumekombolewa kutoka katika ulimwengu fulani na kuleta kwake Mungu.
from one world, and we have been taken to God.
Sasa Mungu anasema hivi, nimewaleta kwangu,
And now God says, now that I've brought you to me,
sababu ni kwamba ninataka mimi nifanye makao ndani yako.
the reason is because I want to make a habitation inside of you.
Haleluya.
Amen.
Katika Agano la Kale
In the Old Testament, there is a time the King David
kuna wakati fulani Mfalme Daudi aliwaza wazo tu ya mzuri.
was thinking just good thoughts.
Akasema kwamba nataka tuchukue sanduku ya Mungu
He said, we want to take God's Ark of Covenant
ili kwamba tuilete katika nyumba yangu.
so we may take it in my house.
Unajua Daudi alikuwa mfalme.
You know, David used to be a king.
Alikuwa na nyumba ya kifalme.
He had a fancy house, but he had a good thought.
Lakini akawaza wazo la mzuri tu. Biblia inasema wale ambao walienda kuileta sanduku ya Mungu,
The Bible says those who want to bring the Ark of God,
wa kwanza aliyeigusa tu akakufa hapo hapo.
the first person that touched it, they died all suddenly.
Wa pili akagusa akakufa hapo hapo.
The second one also died on the spot.
Mpaka Daudi akarudi akamwambia Mungu, nimekosa wapi?
And David went back to God and asked, where did I go wrong?
Mungu akasema kwamba mimi Mungu sitoshi kukaa katika nyumba iliyotengenezwa na mikono ya mwanadamu.
And God said, I am not supposed to sit in a house that was built by man.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu hatoshi kukaa kwenye nyumba yoyote.
God is not supposed to sit in any house.
Lakini kuna sehemu ambayo Mungu ametengeneza makao yake.
But there is a place he prepared his place.
Haleluya. Unajua ukiingia kwenye nyumba ya mfalme,
You know, if you enter in a king's house,
tuseme tu White House.
in White House, for example,
Yaani kuna namna hiyo nyumba inatengenezwa.
there is a way this house is made.
Kuna wakati unaingia tu unasema kwamba sio sehemu ya kawaida.
There's a time when you come in, you say, this is Not my usual place.
Sasa Mungu alichotaka kufanya kwamba atengeneze nyumba yake ndani ya moyo wa mtu.
But God wanted to build his home in people's hearts.
Kitu cha kwanza akasema, kwanza nitamuokoa,
The first thing he said, I'm going to save them.
baadaye ninataka nimupatie roho wangu mimi Mungu, ili kwamba ndani ya huyu mtu kukue utukufu yangu, kwa sababu yeye Mungu anakaa tu mahali pale kuna utukufu yake.
And later I'm going to give him my spirit. So that inside this person there may be my glory. Because God stays only where there is his glory.
Ndiyo maana unahitaji nguvu ya Mungu, kwa sababu wewe ni nyumba ya Mungu.
That is why you need God's strength. Because you are God's temple.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji kukaa mahali ambapo anauona utukufu wake.
God needs to sit where he sees his glory.
Haleluya.
Amen.
Thank you. Ndiyo maana tunahitaji roho wa Mungu.
That is why we need God's spirit.
Daudi akafanya tena maamuzi wakati fulani.
And David did another decision one time.
Akasema ninatamani na napenda nimjengee Mungu nyumba, hekalu.
He said, I want to build a temple for God.
Mungu akafurahia wazo hilo.
And God was happy with that.
Na Mungu akamwambia sasa wazo hilo sio wewe utalifanya.
And God told him, you're not going to be the one doing this.
Hiyo iko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
This in the book of First.
Mungu akamwambia kusema wewe hutanijengea bali mtoto wako Sulemani atanijengea.
God told him, you're not going to build for me, but your son Solomon is going to build for me.
Na wakati Sulemani alipoanza kujenga nyumba hiyo,
And when Solomon started building the temple,
akaijenga kwa utaratibu kabisa kama Mungu ambavyo anaweza kufurahi.
he built it the way God was going to be pleased with it.
Siku ya kuzindua kanisa ama nyumba hilo,
And the day to
to inaugurate, amen, to launch, ni sawa.
launch,
Wakati walipotaka kuifungua rasmi,
when they wanted to inaugurate the place,
Biblia inasema kwamba Mfalme Sulemani
the Bible says King Solomon
akawaleta makuhani 200
brought 200 priests
priest, akawaingiza katika nyumba hiyo ya Bwana.
and took them in the house of the Lord.
Biblia inasema Sulemani akachinja kondoo ambao hawakuwa tena na hesabu.
And the Bible says Solomon slaughtered uncountable sheep.
Wale makuhani walipoingia wakaanza kumwabudu Mungu.
And when these priests entered, they started worshiping God.
Biblia inasema hali hiyo ikamfurahisha Mungu
And the Bible says God was pleased with this way, and his glory came down.
na utukufu wake ukashuka. Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi kuita mahali ambapo ni nyumba yake bila kushusha utukufu yake.
God will not call somewhere his home without bringing down his glory.
Ndio maana Yesu akasema hivi, mtapokea Roho na yule Roho atawapatia nguvu.
That is what Jesus said. You're going to receive the Spirit, and this Spirit is going to give you strength.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya kufanya mambo yote.
A strength to do everything.
Ndio maana Mkristo una nguvu ya kukemea magonjwa, kwa sababu tumempokea yule Roho.
That is why a Christian, you have the strength to rebuke sicknesses because you have received the Spirit.
Una nguvu ya kumwambia shetani toka mbele yangu.
You have the power to tell the devil, leave my feet.
Una uwezo wa kuombea mtoto wako na akafunguliwa, kwa sababu umepokea nguvu.
You have the power to pray for your son and they're going to be redeemed because you have received strength.
Ndani yako kuna nyumba ya Mungu na utukufu wa Mungu unakaa pale ndani.
Inside of you, there's a home of God, and the glory of God sits inside of you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu sisi ni nyumba ya Mungu.
That is why we get filled by the Holy Spirit, because we are the temple of God.
Sisi ni hekalu ya Mungu.
We are the temple of God.
Ndiyo maana tunahitaji nguvu ya Mungu.
That is why we need God's strength.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati unakaa,
I know there is times you sit, you walk,
unatembea, yaani unasikia furaha ya kuwa Mkristo.
you feel the joy of being a Christian.
Kinachokupatia furaha ni ile nguvu iliyo ndani yako.
What is giving you the joy is the strength inside of you.
Kuna mtoto mmoja mdogo sana
There's a very young child.
aliwahi kukutana na mtu mkubwa kabisa anayemzidia umri.
He met with an older person and he hits them.
Baadaye akamgonga. Amen, eh?
Amen.
Kwa kwenye barabara, katoto kakata kumupisha mtu mkubwa apite.
He was on a road.
Baadaye yule mtu mkubwa akasimama. Si unajua papa Kongo tunapendaka heshima sana.
You know, African fathers, we like respect.
Akaambia, we mtoto kuya kwanza hapa, kuya hapa.
And this father called the child. He said, come here on the road.
Kwa barabara. Akamwambia hivi, kwani haunioni?
He told him, can't you see me?
Kanamwangalia hivi.
And he looks at him from down there.
Baadaye kanamwambia, sasa unataka nini?
And he told him, what do you want me to do?
Mzee akaishiwa tena akasema, kawe, unajua mtu anapokuongelesha unaangalia kwanza anayekuzungumzia.
And the guy was like, when you're speaking to someone, look at the person you're speaking to first.
Baadaye ule baba akamwambia, kwani
And later on, the grown-up person told the child that, can't you see me?
haunioni? Akaambia, niko nakuona huko kadogo sana.
He said, I'm seeing you, but you are very little.
Huyo baba alikutana, leo ilikuwa jaribu yake siku hiyo.
That was the day of his temptation.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kale katoto ni kachawi.
That child was a witch.
Unajua kuna wakati ukiwa na spirit ndani yako,
You know when you have a spirit inside of you,
unajua kazi ama nguvu ya hiyo spirit,
you know the power or the strength of this spirit,
ikuwe spirit ya giza ama spirit ya nuru,
whether it's a light or darkness spirit, when it gets inside of you,
wakati inakuingia, hata kama uko kakidogo hivi, unaonaka kama dunia yote iko chini ya control yako.
even if you are very little, you feel like the world is under control of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ndio maana ukiona mtu mwenye ni mchawi,
That is why whenever you see somebody that's a witch, even if it's a very young child, they are very proud.
hata kama ni mtoto wa miaka kidogo, ana kiburi sana. Kile kiburi ni kujivuna kwa yule roho aliye ndani yake.
The pride is because of the spirit that is inside of them.
Huwa mtoto wako, wachawi wanapanga hiki na kile.
They are planning to kill your child, or they are planning this and that.
Ni wakati usimame kwa kiburi kubwa, ikiwa unaelewa kwamba kuna spirit ndani yangu.
It is time for you to stand with pride. If you understand that there is spirit inside of me.
Haleluya. Biblia inasema vita vyetu sio juu ya mwili na damu, tunapigana na mapepo na wakuu wa anga, sio kwa nguvu yetu, lakini kwa yule aliye ndani yetu.
The Bible says our battles are not for flesh and blood. We fight with demons and not by our strength, but the strength of the one inside of us.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Siku moja tulikuwa kwenye mkutano mahali
One day we were in a conference somewhere.
na tulikuwa kwenye maombi.
We were praying.
Nilikuwa naongoza maombi.
I was leading the prayers.
Baada ya kuongoza maombi, tunafika mwisho, nikapata ufunuo wa mama fulani.
After leading the prayers, we got to the end, and I received a vision about a woman, and I told this woman to stand up.
Nikaambia mama, simama wima. Mungu ameniambia hivi kwamba wiki hii tunaanza.
God told me this, that this week we're starting.
Ilikuwa Saturday.
It was on a Saturday.
Mungu akasema wiki hii tunaanza
And God said the week we are going to start,
katika watoto wako.
among your children,
Mungu ananionyesha kwamba mmoja atakuwa anatoka shuleni
God showed me that one of them is going to be coming from school around 12 to 12:30.
mida ya saa 6, saa 6:30. Haya maneno niko nakwambia ndo maneno nilikuwa ninamwambia huyo mama.
And I'm telling you this, that's what I was telling the woman.
Na mtoto huo atakapoingia tu kwenye upango wako
And when this child is going to get inside your compound, it's going to meet with a demon.
atakutana na pepo. Baadaye yule mtoto ataanguka, ghafla pofu inaanza kumtoka kinywani.
And later this child is going to fall down. And suddenly foam is going to be coming outside of their mouth.
Mungu anasema hivi, usimkimbize hospitali, enda naye kwenye maombi.
And God says that do not take them to the hospital direct. Go with them to the house of prayer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilipomaliza kuzungumza maneno haya, nikawa kama mtu mwenyewe anaamka kwenye usingizi hivi.
After I had finished speaking, it was like somebody that was awakened from sleep.
Nikaanza kusema, Mungu wangu, hii wiki itaanza aje?
I started saying, God, how is this week going to start?
Huyu mama tutakutana naye Sunday inayokuja kanisani,
We're going to meet with this woman next Sunday in church.
ndio ataniambia mweba na biba siku ya leo.
He's going to tell me, you prophets of these days.
Nikwambie sikusikia, sijui najiuliza ni nini kiliniambia niongee.
I was asking myself, what asked me to speak?
Wasiwasi yangu inakuwa ni kwamba kisipotokea,
My worry was that if it doesn't happen, what is it going to be?
jamani itakuwaje? Kwenye kanisa letu hapo Kenya,
In our church there in Kenya, many people who knew, it was during the prayer service.
wengi ambao walikuwa wanafahamu, ilikuwa kwenye ibada ya maombi, tukamwombea huyo mama.
We prayed for that woman.
Ikafika siku ya kwanza, roho yangu haikuwa na amani.
And it got to Monday. My heart was not at peace.
Najua kuna wakati roho aliye ndani yako
You know, there's a time the spirit inside of you
anaamua kuchukua kufanya kazi, unaanza kuongea maneno ambayo haitokani na akili yako, ni yule roho aliye ndani yako, kwa sababu ni mwenye nguvu.
decides to take over and work, and you start speaking words that do not come from your mind. It is the spirit inside of you, because he has strength, because he sees tomorrow.
Yeye anaona kesho, anaweza kuanza kukuambia vitu vyenyewe hata wewe mwenyewe hukuwa unavielewa tena.
He can start telling you things that you yourself do not understand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo nilikuwa kanisani, watu wananiheshimu.
And there I was in church, everybody respected me.
Mtu akikuwa na shida anataka asikie Mungu anasema nini, anakuja kwa Daniel.
If somebody had a problem and want to hear from God, they come to Daniel.
Jambo hilo lilinipatia wasiwasi sana.
This thing got me worried.
Ilipofika siku ya kwanza, mtoto wa familia kaamka kama kawaida.
When it got to Monday, the family came, the family woke up as usual.
Siku ya pili, siku ya nne, hilo jambo likafanyika.
The Tuesday, the same. On Thursday, that thing happened.
Haleluya.
Amen.
Na wakati mtoto alipoanguka ghafla,
And when the child fell down,
mama akaita ambulance.
the mom called the ambulance.
Wakati yuko naita ambulance, najua wakati unapatwa na shida mpaka unapoteza ufahamu.
When she was calling the ambulance, when you get issues, you tend to lose your mind.
Kuna mambo hauyakumbuki tena.
There are things you do not remember.
Aliyekuwa kwenye maombi hiyo siku hiyo
The person that was in prayers that day
ndiye akamkumbusha ule ujumbe Mungu aliyosema.
is the one that reminded them of the message that God said.
Walichukua mtoto haraka sana, wakakimbia naye mpaka kwa mchungaji fulani, baba yake ya mke wangu yule.
They took the child quickly and went to them to a pastor's house. The fathers to my wife.
Wakakimbia na ule mtoto wakaanza kumwombea.
And they took them to the father and started praying to him.
Ilipofika Saturday, mama alikuja yuko nalia machozi sana.
And when it got to Saturday, the mom came crying.
Akasema naamini yuko Mungu.
She said, I believe there is God.
Yaani hata na mimi ndio nikaamini kumbe yuko Mungu.
And I myself believe there is God.
Hakuna mtu anayeweza kujua kesho
There is no one that knows tomorrow.
mpaka yule roho anaye uwezo wa kuona kesho.
It's only the Spirit that has the power to see tomorrow.
Ndio maana ukiwa Mkristo ambaye una roho, hauna tena wasiwasi ya kesho yako.
That is why if you are a Christian that has the Spirit, you do not worry about your tomorrow.
Hata kama walisema kesho haitafika kwako, unakaa roho anakuambia kesho utafika,
Even if they said that tomorrow is not going to reach, you sit and the Holy Spirit will tell you tomorrow will come, because you have the Spirit that is able.
kwa sababu tunaye roho awezaye yote. Ndio maana ukiwa Mkristo mwenye kujazwa nguvu ya Mungu, hata kuna mambo ambayo haitakuogopesha.
That is why if you're a Christian that is filled of the Holy Spirit, there are things that are not going to trouble you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna shida unaiangalia hivi,
You just look at them from down there.
unamwona huyo ni shetani.
You see them, this is the devil.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kumwona shetani kwa macho yako.
You will not see the devil by your eyes.
Biblia inasema hivi, sisi tunavitazama
The Bible says we are looking at them.
sio vitu vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu,
It is not the things that are seen, because those that are seen are temporary.
lakini tunavitizama vile visivyoonekana.
But we look at the unseen.
Namna gani unaweza kutazama kitu kisichoonekana?
How would you look at something that is unseen?
Kuna wakati unakaa hivi na yule unamwita rafiki yako,
There are times you sit with somebody you call your friend,
unaangalia ndani yake unaona kuna adui, sio rafiki.
and you look inside of them and you see an enemy.
Mpaka ukuwe na roho
It's because it's up to you to have the Spirit so that you are able to see the unseen.
ndio una uwezo wa kuona visivyoonekana. Na Mungu anataka tuwe na roho kwa sababu sisi ni hekalu lake.
God wants us to have the Spirit because we are His temple.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linatakiwa likuwe na mamlaka.
The church needs to have power.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna wakati unalialia kama mtu ambaye hana na Mungu.
There are times you cry like somebody who don't have God.
Inafika wakati unakaa unafunga mlango wako,
It's come to a time you sit down and close your door and you start rebuking the devil.
unaanza kumfukuza shetani. Siku chache zimepita,
Past few days,
nimekuwa naanza kazi yangu 4 am.
I start my work at 4 a.m.
Kuna wakati tunakaa nyumbani na mke wangu mpaka 2 am sipate usingizi.
There's times you sit at home with my wife up to 2 a.m. I do not get any sleep.
Sasa mimi najiuliza, hii 2 am
And I ask myself, this 2 a.m., and I'm supposed to wake up at 4 a.m.,
natalamuka 4 am mpaka nasikia sitalala tena.
I would not sleep no more.
Mimi navaa uniform naenda mkazi.
I just put my uniform on and go to work.
Kazi ya kwanza 4h30, mimi naenda 2h du matin.
The work that's supposed to start at 4:30, I go at 2 a.m.
Ni hapo kubezi ya military downtown.
It's at the military base in downtown.
Sasa nikifika kwenye parking
When I get to the parking, I sleep.
mimi nalala. Nalala sasa kidogo ningoje masaa ya kazi.
I sleep a little bit so the time can reach when I'm there.
Mara ya kwanza nikalala kwenye parking,
The first time I slept in the parking lot, I saw a vision.
nikaona maono. Mtu anakuja kuniambia kwamba wanakuja kukuchukua.
Somebody came and told me that they are coming to take you.
Baadaye nilipoendelea kusinzia,
And I continued sleeping.
nikaona mtu anakuja.
I saw somebody coming.
Nikaanza kuona kimvuli kwanza inapita kwa gari.
I started seeing the shadow on my car.
Kidogo nikaona wakafungua mlango wa gari.
And later I saw my car door opening.
Anaingiza mkono.
And they put inside their hand.
Sasa ni kama kichwa alikuwa nje, yuko na papasa aniguse, anifikie mkono.
And they were trying to reach me.
Akakamata na kichwa akaingiza kwa gari.
And he also put his head inside my car.
Mimi nikamwambia unipishe nipumzike tafadhali.
And I told them, let me rest, please.
Ni kwenye maono.
That was in my vision.
Nikamwambia nipishe nipumzike.
And I told them, let me rest, please.
Nikaona bado anaendelea kuingiza kichwa.
And I saw that they continued struggling to get in.
Nikamwambia kwa jina la Yesu toka hapa.
I told them, in Jesus' name, leave here.
Nikaona ghafla mtu akaruka mlango akafunga.
And all of a sudden, I saw the person leaving and The door.
Nikasema labda hiyo ni ndoto tu.
And I said, maybe this is just a dream.
Baada ya wiki nikaenda tena kwenye parking hivyo hivyo.
After a week, I went at the parking the same way.
Nikasema nilale kidogo kabla ya masaa ya kazi.
After I said, let me sleep a little before my work time, I saw the same person coming.
Nikaona tena akakuja. Nikamwambia si ni wewe tena ulikuja siku hiyo kwenye maono?
I told him, are you not the same person I saw the other day in the vision?
Anataka tena ingie kwenye gari.
They also wanted to get in my car.
Nikamwambia kwa jina la Yesu toka hapa.
And I told them, in Jesus' name, leave here.
Akaruka tena akafunga mlango.
And again, all of a sudden, they left and closed the door.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna wakati ukiwa na Roho wa Mungu anakupa hata uwezo wa kuona vita unavyovipitia.
There is times when you have the Holy Spirit, they give you the power to see the battles that you are passing through.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo wapo watu wakipata kashida,
Today, there are people, if they get into a problem, it is good to go to pastor to pray for you.
ni vizuri kwenda kwa pastor kuombea. Lakini kama uko na Roho wa Mungu, funga mlango wa nyumba yako, uanze kumuita Mungu wako na useme kwa jina la Yesu, ninakufukuza wa shetani, ninakwambia atakimbia, kwa sababu tumepewa Roho mwenye nguvu.
But if you have the Holy Spirit, close your door, start calling your God, and say, in Jesus' name, I rebuke you, the devil. He's going to run away because you have been given the power, the Holy Spirit.
Haleluya. Na sababu ya pili ambao tumepewa, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 inasema kwamba tumekombolewa kutoka katika ufalme wa giza
And the second reason, Colossians chapter 1, verse 13. It says, we have been redeemed from the kingdom of darkness, and we have been brought in the light kingdom.
na kuletwa katika ufalme wa nuru. Sababu ya pili ambayo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu
The second reason we need the Holy Spirit
ni kwamba tumeletwa katika ufalme mwingine ambao katika ufalme huo tunatarajiwa kuishi tofauti na vile tuliishi katika ule ufalme tuliokuwa kabla.
is that we have been brought in a different kingdom. That in that kingdom, we are expected to live differently from the kingdom we used to be.
Haleluya.
Amen.
Kuna maisha ya wale walio kwenye ufalme wa Mungu
There is a life of the people in the kingdom of God
na maisha ya wale walio katika ufalme wa giza.
and the life in the people of the kingdom of darkness.
Na hauwezi ukaishi maisha ya ufalme wa Mungu
And you will not live the life of the kingdom of God
kama hauna na Roho wa Mungu aliye mfalme wa ule ufalme.
if you do not have the spirit that's the king of that kingdom.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 inasema hivi, ni roho ya mtu inayojua mawazo ya mtu.
The Bible says that 1 Corinthians chapter 2, verse 11. It says, it is the spirit of man that knows the man's thoughts.
Pia ni Roho wa Mungu pekee ambaye anajua mawazo ya Mungu.
And it's only the Spirit of God that knows God's thoughts.
Kwa hiyo Mungu anataka wale ambao wanaishi kwenye ufalme wake
Therefore, God wants those who live in his kingdom
wajue mawazo yake yeye Mungu ni nini.
to know what his thoughts are.
Na hauwezi kujua mawazo ya Mungu kama hauna Roho wa Mungu.
And you will not know God's thoughts if you do not have the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna watu ukiwaona, tunaona wa makerubi kwaya walipoimba hapa,
That is why you saw my Makerubi choir singing here.
ukiwaona tu unasema hawa ni Waafrika hawa.
If you see them, you will know these are Africans.
Haleluya.
Amen.
Ukikutana tu na Mama Flora hata kwenye supermarket utasema tu huyu ni Mwafrika.
If you meet with Mama Flora, even if it's in the market, you will say this is an African woman.
Amen.
Amen.
Na Wakongomani, Mkongomani.
And Congolese,
Kuna wakati mi wakati naingia Marekani
when I came to America,
nilikuwa naingia mubisi hivi. Tulijuana lakini tulikuwa na wasiwasi ni yeye ama sio yeye.
we knew each other, but we didn't know exactly.
Haleluya. Hakuna mtu mwenye anakuambia.
There's nobody that told you.
Yaani kuna namna tunafahamiana tu.
There's a way we just know each other.
Amen.
Amen.
Kuna vitu vingi unaangalia tu huyu ni wa kwetu huyu.
There's a lot of things you look at and say, this one is from my place.
Jaribu siku moja.
Try one day.
Kutana tu na mtu hata Walmart.
Just meet with somebody, even if it's in Walmart.
Mwangalie tu macho ya pili na yeye atakuangalia.
Just look at them. They're going to look at you too.
Na kuna wakati mkipishana hata unaona anakuangalia mpaka kwenye gari kuna kunja na wewe unamwangalia vile vile.
And there's a time when you pass, you see them following you with their eyes.
Unaangalia huyu ananifananisha ama ni nini? Anajua wewe ni wa kwao.
They know you are from their place.
Yaani kuna kakode fulani hivi kenye unajua kama huyu ni wa nyumbani.
There is a small code like this that you know this one is from home.
Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu ndio tunaweza tukajua ya kwamba sisi sio wa dunia hii.
Through the Holy Spirit of God, that is when we are going to know that we are not of this world.
Kuna namna tunavyoongeaka.
There is ways that we speak.
Haleluya.
Amen.
Tuna kalugha kanachofanana sisi wa Kristo.
We have a language that resembles us Christians.
Hautampata Mkristo aliye na roho wa ufalme wa Mungu yuko natoa maneno maneno hizi ambazo sitaziongea
You will not find a Christian that has the Spirit of God speaking words that I'm not going to speak.
za kukasekase.
The curse words.
Kidogo hivi mavi ya mama yako.
All of a sudden,
Hiyo sio lugha ya watu wa ufalme wenye roho wa ule ufalme.
those are not the language of the kingdom of God that have the kingdom of God's spirit.
Yaani ni mama Mkristo.
It is a Christian woman.
Yaani mchana kwake hutapita hajatoa matusi 10 kwa kinywa chake.
And you will not pass at their house without them cursing.
Hiyo sio tabia ya watu wenye yule roho wa ule ufalme.
That is not the behavior of people of the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tukue. Mimi napenda sana watemwe de Jehova.
I like Jehovah's Witnesses.
Unabangalia tu unasema ndo bale.
You look at them and say, those are the Jehovah's Witnesses.
Ndo bale. Ndo bale. Dunia mzima.
The whole world.
Unaona kama unasema ndo bale.
They look the same.
Sasa huku banatuchanganya banafanana na ba Mormon. Si ndio?
Now we get confused here because they look like the Mormons.
Beko sawa sawa.
They look the same.
Yaani unapona batembeka bawili bawili, mara nyingi utaona moya moya.
They walk in pairs.
Ukiona tu bawili beko nakuja mu bya mweupe bya mweupe, anasema ndo hapa.
If you see them, you'll see, those are them.
Kuna vile banavalaka wanasema ndio hapa.
Is they are the way they dress, you say those are them.
Hivyo ndivyo Mungu anataka atengeneze ufalme wenye watu wanazungumza lugha zinazofanana, watu wanaovaa mavazi zinazofanana.
That is how God wants to build his kingdom of the people who speak the same language, people who dress the same way.
Inawezekana sisi sio Wakristo wa kanisa moja, lakini sote tuna roho wa ufalme na tunazungumza lugha moja.
It is possible we are not from the same church, but we have the spirit of the kingdom and we speak the same language.
Hautawapata Wakristo wenye kuwa na roho wanasimama mahali sasa.
You will not see Christians that have the spirit sitting together, gossiping, gossiping, gossiping.
Chuku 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 chuku. Chuku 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 chuku. Chuku chuku chuku. Utaenda kuteta na malaika mbinguni.
You are going to gossip about the angels in heaven too.
Amen. Mungu anasema kabla uende mbinguni kwanza upokee roho.
God says, before going to heaven, receive the Spirit first.
Ili huyu unasema na huyu ndo Gabriel huyu.
And you start saying, is this Gabriel?
Mbona ana manguo? Wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo sio tabia ya watu wa ufalme.
That is not people of the kingdom's behavior.
Biblia inasema muvae mavazi ya kujisitiri.
The Bible says wear clothes that are decent.
Ndio maana ukiona unavala watu wanakuambia hivi, kwenye ufalme wetu hatuvalaki hivi.
That is why if you do not dress well, we tell you in our kingdom we don't dress like this.
Haleluya. Unapata bibi na bwana mnapigana kila siku.
You find husband and wife fighting every day.
Ukiwa na roho wa Mungu, roho wa ule ufalme, sisi ni raia wa hiyo ufalme huo wa mbinguni.
If you have the Spirit of God, the Spirit of the kingdom, we are the citizens of the kingdom of God.
Tumepewa roho wa Mungu ili tuishi mapenzi ya Mungu.
We have been given the Spirit of God so that we may live the will of God.
Haleluya.
Amen.
Si hata ba Marekani banajulikana tu.
Even in America, we know Americans.
Acha nisiende mbali.
Let me not go far.
Nizungumze papalo.
Let me speak about Papa Lulu.
Babondo.
Babondo.
Mnayuanaka tu.
You know each other.
Utamwona tunasema ule wa kwetu huyu.
You just see them, this one is from my place.
Tuachane kwanza na bakongomani kwa jumla.
Let's just not talk about Congolese in general.
Hata babangu bangu.
Even
Unasikia tu mtu anaongea Kiswahili unasema
you just hear somebody speaking Swahili, you say, this one comes from far.
huyu ni mtoka mbali huyu. Huyu ni mtoka mbali huyu.
This one comes from far.
Kwa kusema tu ni kama kulisha kuwa kufanana fulani hivi
Just by the way they speak. It's like there's a resemblance somewhere that is even in our tribes.
ambako kuko hata ndani ya makabila. Kunyumba kule ulikuwa unaendaka kubasi station,
Back home, you go to a bus station,
unapata batu beko nataka kulagana.
you find people about to say goodbye to one another.
Muda mwingine ulikuwa unajua kama huyu ni muyomba yangu mubondo.
At times you will find, you will know this is my uncle.
Yaani beko kubisi beko nalagana habapandishiane sauti.
They are the bus saying bye.
Bisi ikianza tu kutoka, hey, ndio anaanza kulaka, musalimia na fulani.
But when the bus leaves, that's when they start screaming.
Hey, na yako nafuata bisi nyuma.
Oh, greet so and so, running behind the bus.
Mumekama dakika 30 muko nalagana.
30 minutes you are saying bye.
Me binakuya tu sana anaanza kwenda.
But when the bus is about to leave, that's when you start saying bye.
Yaani anataka kubambia lazima mtanijua kwamba hii ni asili ya kwetu.
They start saying, you're going to know this is how we live.
Yaani kuna katabia fulani hivi kanafanana.
There is a way of life that is similar.
Ndio maana tunahitaji, Mungu anasema Aba, nimewaokoa kuwatoa katika ufalme wa giza.
That is why God said, I redeemed it from the kingdom of darkness.
Nataka nibapatie roho wangu ili wajue namna wataishi katika ufalme wangu.
I want to give them my spirit so they know how to live in my kingdom.
Haleluya.
Amen.
Umuulize jirani yako, una roho ya ufalme?
Ask your neighbor, do you have the kingdom spirit?
Unajua jana tulizungumza,
Yesterday we spoke.
hakuna mtu mjinga kama shetani.
There is nobody stupid like the devil.
Anakuaga na kukatisha nguvu moya yenyewe wewe hata wewe mwenyewe hujui.
Tukisema tu nataka tusimame tuombe baada ya dakika kidogo hapa,
After a couple of minutes, I want us to stand and pray.
utasikia anaanza kuambia we na we nako ni wa kuomba kweli.
You will hear him started telling you, oh, are you the one that's supposed to pray now?
Na usishangae akakukumbusha matusi ulitukana mtoto jana.
He's going to remind you of all those curses you cursed your son yesterday.
Ndio maana usishangae mtu yuko naomba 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 naomba,
That's why do not be surprised when somebody is praying.
maombi inazimika ghafla tu anakuta.
All of a sudden, the prayers disappear.
Kumbe jirani alishakuja kumsemea, kuna kuja kumzungumzia pale.
The devil has come, spoken to them in the ears.
Na we kweli hausikia hata haya?
You as well. You do not even, you're not ashamed.
Hausikia hata haya?
You're not ashamed.
Si ulifanya biashara jana?
Yesterday you committed adultery.
Nilikuona.
I saw you.
Si ulikuwa unamteta ule mama uko na Shetani ndo kazi yake.
You were gossiping about your friend.
Yaani anakuwaka na kutuma ufanye dhambi,
That is the work of the devil. He sends you to commit sin,
baadaye yeye ndo anaanza kukuhukumu tena.
and later he starts condemning you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu.
That is why we need the Holy Spirit.
Amen, eh?
Amen.
Kuna wakati Roho Mtakatifu akiingia,
There's times when the Holy Spirit gets in,
ile badada nyumba unageuka. Ile shi hautaisikia hata.
you will not hear anything.
Ulishageuka. Ni mie? Hapana. Kama Roho Mtakatifu ameingia, anafunga tule tumashishi au tusikie tena.
If the Holy Spirit has entered, he will close your ears, you will not hear anything.
Haleluya. Yaani we unatembea huko na waza ni mbinguni, huko duniani kama vile huko mbinguni.
When you are walking, you are thinking about heaven.
Haleluya.
Amen.
Me we uko mkanisa, me tumatabia twako tote atulinganishwi na wale watu ba ile dunia ingine.
But you are in church, but your manners do not compare to the people of the kingdom.
Mwe wote mnavalia inaishia hapa.
You are wearing your pants down here.
Mkanisa mule.
In church, you are walking like this.
Uko na ule roho wa ufalme kweli?
Do you have the spirit of the kingdom?
Biblia inasema ametutoa katika ule ufalme
The Bible says he has taken us away from that kingdom and brought us in the kingdom of light.
na kutuleta kwenye ufalme wa nuru. Lazima tuishi tofauti na vile tuliishi kule.
We are supposed to live differently from the way we used to live there.
Kama uko mkanisa leo na unajua umeokoka, lakini ungali unaishi kama ule mtu wa ule ufalme,
If you are in church today and you know that you are saved, but you are still living like the person in the other kingdom, it is not because you are not saved, it's because you have not received that spirit.
si kwa sababu haujaokoka, ni kwa sababu haujampokea yule Roho. Haleluya.
Amen.
Nilisema jana, Roho akiwa ndani yako, kuna wakati unasikia hasira.
Yesterday I said if the spirit is inside of you, there's times you feel angry.
Mimi papa tuko hapa, tuko Bakristo.
Fathers, we are here. We are Christians.
Niongee kwanza mie pastor.
Let me just talk about me, Pastor.
Kuna wakati tunakorogana na mke wangu,
There's times we fight with my wife, and I feel very angry.
nasikia hasira. Yaani kiwango cha hiyo hasira,
And then now the
kiwango cha hiyo hasira
level of that anger
kinafanana na cha jirani yangu alichomtandikia mke wake ngumi, kinafanana.
is similar to my neighbor that beats their wife.
Sasa wakati hasira inaingia, na wewe unasikia unyooshe mkono.
And when that anger comes, you feel like you want to lift your hand.
Haleluya.
Amen.
Lakini unasikia Roho aliye ndani yako.
But you hear the Spirit inside of you.
Ndio maana tunahitaji Roho.
That is why we need the Spirit.
Kuwa Mkristo haimaanishi hautaona dada mzuri umtamani.
Being a Christian doesn't mean you're not going to see a good-looking sister and envy them.
Utasema, huyo dada ni mzuri, mimi namtaka.
You're going to say, that sister is beautiful, I like them.
Angalau nifanye tu uzinifu na yeye.
Maybe let me just sleep with them.
Lakini anayetusaidia ni Roho Mtakatifu.
But the one helping us is the Holy Spirit.
Kuna wakati mwingine unachukua hata ka message ulishatuma.
There's times you even try to send a message.
Ndio maana badada niwaambie kitu.
That is why let me tell you, sisters, if you see a brother sending you messages, they greet you today.
Ukiona kaka anakutumia ka message, anakusalimia leo, anakusalimia kesho.
They greet you tomorrow.
Yaani ndani yako unasikia karoke, unaambia mwambie tu nakupenda.
Inside of them, they feel like, just tell them you like them.
Lakini akituma ka message ka kwanza ka pili, Roho Mtakatifu anamwambia we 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 we.
But when they send the first or second message, the Holy Spirit reminds them.
Baadaye anaishia tu, nilikuwa napenda tu kukusalimia.
And they stop and say, I just wanted to say hi.
Roho Mtakatifu amezuia kitu hapo, amezuia jambo hapo.
The Holy Spirit has stopped something there.
Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu.
That is why we need the Holy Spirit.
Yaani unakuwa karibu ufanye kazambi hivi.
And whenever you are about to commit sin,
Acha nikwambie, ukiwa na roho unaweza kwenda na dada hata kwenye guest house.
if you have the Holy Spirit, you may go with the sister to a room, to a guest room, and you go to the room.
Munaingia mpaka na mrumu hivi. Unasikia tu roho haina amani.
You hear your heart is not at peace.
Yaani unaweza ukakimbia dhambi mpaka kwa kiwango huko kwenye chumba peke yako.
You may run away from sin to the point you are in the room by yourself.
Roho Mtakatifu atakutoa pale na anakukimbiza, si kwa sababu unakosa nguvu.
The Holy Spirit is going to take you from there and it's going to take you away. It's not because you don't have the strength.
Hiyo ndio kazi yake, kutusaidia tusivuke mipaka.
That is the work of the Holy Spirit, to help us not to cross boundaries.
Unapotaka kusema sana, nakwambia usivuke mipaka.
When you are about to do something, we tell you don't cross boundaries.
Unapotaka kunyoosha ngumi kwa mke wako, anakwambia kumbuka wewe ni nani.
When you are about to lift your hand on your wife, they tell you, remember, He helps us to live the life of the kingdom.
Yaani anatusaidia kutufanya tuishi maisha ya ufalme. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That is the work of the Holy Stand up so we may pray.
Simama wima tuombe Mungu. Haleluya. Natamani tuombe Mungu.
I want us to pray to God.
Natamani useme Roho, leo ni siku ya Pentecost.
I want you to tell the Holy Spirit, today is Pentecost.
Nakuhitaji ndani yangu.
I need you inside of me.
Nahitaji utukufu wako.
I want your glory.
Yule Roho alisema atawapatia nguvu.
The Holy Spirit that will give you strength.
Nahitaji hiyo nguvu.
I need the strength.
Haleluya.